Mara umetajwa kuwa mkoa wenye madini mengi kuliko mikoa mingine hapa nchini kutokana na kuwa na madini mengi ya aina mbalimbali. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa Chamber of Commerce TCCIA mkoa wa Mara, Boniface Ndengo, wakati alipotembelea soko la madini la mkoa wa Mara akiwa na kamati ya maonyesho ya Mara International Business Expo katika manispaa ya Musoma.
Leo mimi na kamati yangu ya maandalizi tumetembelea soko la madini kujionea shughuli za madini na biashara ya madini katika mkoa wetu. Kitu ambacho tumeshangaa ni kwamba kumbe mkoa huu ni mkoa tajiri sana katika masuala ya madini kama ambavyo mmesikia kutoka kwa wafanyabiashara wa madini ambao tumesikiliza habari walizotuambia. Lakini mtafahamu tu kwamba huu mkoa wa Mara watu wengi walifahamu kwamba ni mkoa wa wakulima, mambo ya pamba, mambo ya mtama. Watu wengi walifahamu Mara ni mkoa wa wafugaji, ni mkoa wa shughuli za uvuvi. Sasa kupitia maonesho haya na kupitia shughuli hii muhimu tunayoifanya kwa ajili ya mkoa, tumefahamu kwamba sasa Mara ni mkoa wa madini. Mara ni mkoa wa madini, na tumeona kwenye taarifa za serikali kwamba Mara imekuwa ni mkoa wa pili katika uzalishaji wa dhahabu. Na kama ulivyowasikia wafanyabiashara wanasema kama madini yote yatachimbwa, manake Mara inaweza ikawa ni mkoa namba 1 katika shughuli za dhahabu.
Afisa madini wa mkoa wa Mara Joseph Kumburu amesema kuwa maonyesho hayo yatawasaidia wachimbaji wakubwa na wadogo pamoja na wanunuzi kupata soko zaidi ndani na nje ya mkoa wa Mara.
Utaratibu wa serikali uliowekwa zamani kama alivyosema hapa mfanyabiashara, kulikuwa kuna makanjanja wananunua, tunaita makota wananunua madini bila utaratibu. Sasa kwa nini haya maonyesho ya biashara yamewekwa mkoa wetu? Tunataka wananchi wa mkoa wa Mara kwanza wajitambue kwamba hivi vitu vyote mnavyoviona vinapatikana mkoa wa Mara, na kama walivyoeleza wenzetu, mnaziona hizi dhahabu zote hizi watakuja kuziona dhahabu live, sio zile za kuona kwenye TV. Kwa hiyo tunawalika waje, wanaokuja kuuza waje wauze, wanaokuja kununua waje wanunue. Tutaweka utaratibu mzuri, vibali vitatoka pale pale kama inavyotoka sokoni. Kwa hiyo wafanyabiashara watakuwa pale, kutakuwa na utaratibu kama mnavyoona hapa sokoni, watanunua dhahabu zao. Anayetaka kutengeneza herenji atakwenda pale atanunua, atapewa kibali pale. Akitaka kupeleka Ulaya kibali atapewa pale pale kwenye biashara. Kwa kila kitu tutakifanya pale. Na wale wanaotaka leseni wanaalikwa waje pale. Maswali yote waje waulize pale. Kama wanataka leseni tutaweka mfumo mzuri, tutaandaa maeneo ambayo watu wanahitaji kuchukua leseni, wakija watachagua, watachukua na
aidha mgodini kwake au kwenye rashi, kwa maana ya maeneo ambayo hayajarasimishwa tunampokea. Tuko tayari kufanya kazi kwa eneo ambalo tutakuwa tumeelekezwa, kwa maana ya kuhakikisha ya kwamba maonesho yanakuwa ni mazuri na yanafana.
Na wanunuzi kutoka katika makampuni mbalimbali katika soko hilo walikuwa na haya ya kusema.
Kwamba watu kwanza wataona live na watajua kwamba Tanzania tuna madini mengi.
Kazi yetu kubwa sisi ni wanunuzi na wauzaji wa dhahabu, na tunafanya shughuli zetu takriban mikoa mitano ya. Kwa muda sasa mkoa wa Mara umekuwa ukichangia sana katika kusafirisha dhahabu nyingi nje ya nchi, lakini imekuwa utambuliki. Lakini kiukweli kuna hazina kubwa ya dhahabu ambayo imekuwepo mkoa wa Mara na inachangia pakubwa sana katika pato la taifa. Sasa kwa maonyesho haya naamini tutaweza kuonekana mbali, na tukipata teknolojia nzuri manake tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. Tulikuwa tunakusanya kilo 130, tunaweza tukafika hata kilo 500, inawezekanika kabisa.
Aidha, mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mara amewaomba wananchi kujitokeza katika maonyesho hayo, ambapo amezindua kampeni za mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Kutoka Mara, Veronica Modesti, Tumaini Habari.